Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya kilio cha haki kutoka Mavoko, kwingineko kwa mabadiliko katika sekta ya majani chai yamekuwa yakionekana kana kwanza yanaibua matumaini makubwa kwa sekta hii ya jadi, haswa maeneo ya Bonde la Ufa na sehemu za Mlima Kenya. Na licha ya malipo ya ziada ya mwaka huu ya majani chai kuwa ya juu zaidi ikilinganishwa na miaka 3 iliyopita, sekta hii imesalia tamu chungu kwa wakulima. Lakini kama Martin Munene anavyoarifu, fikra mpya na mbinu za kisasa za kilimo hiki zimeimarisha faida za wakulima.
Katika shamba hili pana, eneo la Gathuthine katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, tunampata George Wambugu, mkulima wa majani chai akikagua shamba lake. Wambugu hana raha kutokana na malipo aliyopata mwaka huu.
Walileta ile quality mzuri ya majani chai, walipeleka quality mzuri ya majani chai, lakini walilipwa peni kidogo ya 38 shillings.
Anahisi kama kwamba mabadiliko katika sekta hii hayajamfaa yeye na wakulima zaidi ya 6,000 katika kiwanda cha Iriaini anapouza zao lake.
Tulikuwa tumeelezwa mkulima atalipwa pesa ya maana, atalipwa pesa nono. Tulikuwa tumeambiwa mambo ya booms, lakini niwaambie ukweli, pesa ile wakulima walilipwa hata hawakuweza kulipa madeni yao ya Green Feather, madeni yao ya bank, madeni yao hata ile ya microfinance hawakuweza kulipa. Hiyo ni pesa kidogo sana.
Kwa Wambugu, mabadiliko yamewafaa tu wakurugenzi waliowachagua kuwawakilisha katika viwanda hivi.
Hii reform kwani ilienda kwa directors ama ilikuwa ya mkulima? Kwa sababu tunaomba kama serikali ingetaka ama ikumbali, mkulima apewe nguvu ya kuondoa directors.
Lakini katika sehemu tofauti ya eneo bunge hilo hilo tunapata wakulima hawa. Hali yao inaonekana tofauti kwani wana raha kazini. Mmoja wao ni Magdalene Wanjiru ambaye amefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 20.
Wakati tulikuwa tumepewa pesa nyingi zaidi ni 56, ikakuja 46, ikakuja 36, ikakuja 26. Sasa kutoka hapo ndio marekebisho iliingia. Hapo ndio tulianza kupata at least kitu kidogo kidogo.
Ambiwa tushune ile quality nzuri, tushune matawi mawili na kasidano.
Hata hivyo, licha ya furaha yao, bado kuna mengi yanayohitaji kupigwa jeki.
Tuendelee kuinuliwa. Kwanza bei ya mwezi shilingi 21 tuongezewe, hata kama itafika 30 itakuwa sawa. Bonus nayo tumefurahia juu tuko mbele, lakini tuko tu nyuma juu tulikuwa madeni watu walikuwa nayo hawajaweza kulipa, na tukipewa zaidi hata kama tufikishwe 100 na kitu, hata zaidi hatuwezi kataa.
Kutoka hapo tunafika katika kiwanda hiki cha Gituge kubaini ni nini wanachokifanya tofauti na wengine katika eneo hili, kwani waliweza kuwalipa wakulima wao pesa nyingi zaidi nchini mwaka huu.
Normally we produce 30% or less of Orthodox tea, but this year we produced a lot more, like 200, over 200% of what we produced previously. And because Orthodox was selling very well. And why Orthodox was selling very well, there was such high demand, sometimes we were overwhelmed, is because when Sri Lanka's market crashed.
Muthoni akisema kuwa soko la zao hili duniani lilibadilika na majani maalum ya Orthodox yakawa yenye wateja wengi.
Then the buyers learnt about our Orthodox, so then the demand just came suddenly. And this was a difficult decision because we didn't know whether we are doing the right thing. But we said, if there is money, why don't we just go ahead? So that is the biggest factor.
Majani chai haya ya Orthodox hata hivyo sio tofauti na majani mengine, ila jinsi tu yanavyotengenezwa katika kiwanda hiki. Wataalam wakieleza tofauti hiyo na jinsi walivyoweza kumpa mkulima wa Gituge nafasi ya kuzoa malipo bora kwa kilimo chake.
Orthodox tea is a rolled tea. Two leaves and a bud, and then it's rolled. Then it's oxidized, and then fired, and then graded. So we say it is whole leaf. City city, it's cut, tear, and carry. So it's cut into small particles.
A month you pluck for 3 to 4 cycles. That is the soft leaf.
That soft leaf is able to make the right quality of orthodox that has the light demand, has the flavors.
Hata hivyo, mara nyingi mambo siyo rahisi na hayakosi changamoto.
And it's reforming slowly because this sector has a lot of money and a lot of temptations. So people, and then it has a lot of predators because people want money and they'll do anything to get it. So we have to be very protective of the farmers' money.
Kwa mkulima wa majani chai, leo ni bora kuliko jana, lakini wana matumaini kuwa kesho itakuwa bora zaidi, kwani hata kama bei iko sawa, haiko sawa jinsi wanavyotaka. Martin Munene, Runinga ya.